اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu bini'matihi azza wa jal. Ikhwani fillah, wapenzi watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, muda umekwenda sana. Watu watakapomaliza swala ya Ijumaa wanabidi watawanyike waende kwenye majambo mengine. Mimi hapa nimekuja kwa lengo la kuwasalimu. Majambo kamili tutafanya insha Allahu Taala kuanzia hiyo saa 8, saa 9 na kuendelea, na Allah akipenda kesho tutakuwepo, na kesho kutwa nafikiri Mungu akipenda tutakuwepo biidhnillahil karim. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hilo. Watukufu wa Islam, kiongozi wetu hapa, imamu wetu, kabla ya hutuba kuanza kuna majambo aliyasema, na mimi nigusie tu hapo kiduchu ili tutawanyike inshallah. Alisema kwamba mbele kuna kitu adhimu kinakuja, kuna kitu adhimu kinakuja. Katika nukta yake akasema hii ndio miezi ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mungu huwa ana ofa zake, viongozi wa nchi wana ofa zao. Ndio maana kuna muda waliokuwa magereza, kuna muda wanasamehewa wanatoka. Sawa jamani, muda waliohukumiwa ni mbali, lakini wanasamehewa wanatoka kwa msamaha. Ile ni ofa inatoka kwa kiongozi wa nchi. Sawa sawa, watukufu wa Islamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio muasisi wa hizi ofa, naye ana ofa zake. Kwa ajili hiyo tuzitumie hizi ofa, tusiziwache. Japo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba katika maisha haya ukishakufa umekufa, yameisha, yaani hakuna tena habari ya kufufuliwa. Wewe ushamalizika, udongo, mifupa, nyama kule, ufufuliwe tena? Baadhi ya watu wanaweza wakaliona hilo kwamba haliwezekani, na ni Muislamu. Lakini kama mtu anajua kwamba iko siku atakwenda kukutana na Mola wake, ataulizwa umri wake, mali yake, pumzi yake, au sivyo jamani? Basi mtu anasema huwa anafanya maandalizi mapema kabla hajakutana na Mola wake. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, alqayisu man dana nafsahu, yani mtu mwenye akili yule anayehesabu nafsi yake, sio kuhesabu kwamba 1, 2, 3, 4, 5, la. Alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yani mtu mwenye akili anaichunguza nafsi yake kabla hajakutana nacho kifo. Kuhesabu kuliko kusudiwa hapa ni mahesabu, nimefanya nini, nimetanguliza nini, na je imetokea leo naondoka duniani nakuwa mgeni wa nani? Hisabu iliyokusudiwa hapa ndiyo hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu mbele akasema wa amila lima ba'da almauti. Anatafsiri huku kuhesabu kwenyewe ni kufanya matendo kabla hujakutana na umauti. Alafu Mtume sallallahu akaendelea kusema wal ajizu, na mtu ambaye hayuko sawasawa akili zake, man atba'a nafsahu hawa, yeye anafuata tu matamanio ya nafsi yake. Mwisho wa siku mtu huyu yeye ndio namba moja kutamani kuingia peponi. Yeye ndio wa kwanza kutamani kuingia wapi? Peponi. Sasa watukufu wa Islamu, ukweli hata mtu anapokwenda sokoni, amenunua mchele, amenunua unga, ameenda amenunua hiki, ana uwezo wa kumwambia hata mwenye duka, bana nipe kidogo hata chochote kitu, nimekuunga kweli kweli. Au umeenda gengeni, umenunua kitunguu, umenunua nyanya, umenunua karoti, unaweza kumwambia niongeze bana karoti moja na nyanya moja na kitunguu kimoja. Hata yule mwenye genge hashangazwi na kauli yako. Urongo kweli? Waislamu, urongo kweli? Sasa wewe toka na kikapu chako kitupu, alafu una mia nyekundu, Nenda mpaka sokoni pale kwa mwenye genge, mwambie bwana, niongeze kitunguu, niongeze nyanya, niongeze pilipili. Atasema huyu amnazo au vipi? Au sivyo jamani? Niongeze nyanya, niongeze pilipili, niongeze kitunguu. Kwanza atakushangaa, ataona huyu hayupo sawa sawa, huyu kidogo kachanganyikiwa. Hata kama amekuzoea kila siku anakuuzia. Yaani umefika na kikapu chako tu, bwana niongeze nyanya, niongeze pilipili, niongeze kitunguu. Lakini urongo, utakapokuwa umenunua vitu ukaomba nyongeza utapata. Sasa ilivyo sisi tunaelekea akhera, tufanye maandalizi hata tukifika mbele ya Allah tumwambie Mungu, tulifanya cha kufanya ni hiki. Hapa tulipokosea Rabbi tusamehe tu, msamaha ni wako. Wewe ni mwingi wa rehma. Sawa sawa jamani, tulichofanya hiki na mapungufu yake, lakini tumefanya. Sasa bora uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanasema kwamba hakuna kufufuliwa, si ndio? Hakuna kuhesabiwa. Bora uende kuhesabiwa kuwepo hakupo, lakini wewe umefanya. Afadhali, au sivyo? Unakwenda kuhesabiwa kupo, moto upo, pepo ipo na hujafanya. Sasa sijui unaenda kujitetea kwa njia ipi? Allah anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale watu ambao wamekufuru kwamba hakuna habari ya kufufuliwa bwana, ukifa shughuli imeisha. An lan yub'athu, hakuna habari ya kufufuliwa. Ina maana mtu kama haamini kufufuliwa hawezi kujiandaa na sala na funga na zaka na kingine, ataishi tu kama anavyotaka yeye, basi anajua kwamba nikifa na shughuli yangu imefanyaje, imeisha. Sasa Allah atuambia katika Qur'ani, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale watu ambao wamekufuru kwamba hakuna kufufuliwa. Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul bala, waambie ewe Muhammad, waambie latub'athunna, mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha mtapewa yale mliokopo mkiyafanya. Alafu huko kufufuliwa na kupewa na kuhisabiwa yale mliokopo mkiyafanya, wadhalika ala Allahi yasir, jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi. Jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi, wala si zito kama tunavyolichukulia, labda atapata shida Mungu kuanzia Adamu mpaka Muhammad, umma wote aanze kuhesabu mmoja mmoja. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya Allah akitaka tuhesabu za mtu fulani zije, basi zinakuja na haipotei hata nukta. Huku Allah kuweka malaika wawili, wao wanaandika, hawa wanaandika, huyu anaandika kheri, huyu anaandika shari, akatuletea mtume. Allah huku anaendana na akili zetu tu ili tumwamini nani Allah. Sawa sawa jamani. Ndio maana hata taratibu za kinchi haiwezekani watu wote wakawa viongozi, sio kweli? Na ndio maana kukawa na utaratibu maalum, utasikia mkuu wa mkoa, utasikia waziri, utasikia sijui naibu, utasikia, na kila mmoja ana shughuli yake. Lakini lengo lao wote ni nini? Unafikiri hivi vyeo vyote kugaliwa, unafikiri pointi ni nini? Kwamba pointi kwamba kila mmoja yamfikie maendeleo. Umeshanifahamu vizuri? Sasa sisi utaratibu wetu Allah ametuwekea kwa malaika na mitume na mashehe na maulama, lengo na makusudio ya utufikie ujumbe wa Allah, tukakutane na Allah hali ya kuwa tukiwa salama. Sawa sawa, watukufu wa Islamu. Pointi nini ya kuzungumza hii aya za amalladhina kafaru an lan yub'athu, kwamba tutafufuliwa? Makusudio nini? Nimesoma hii aya na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema alqayisu man dana nafsahu. Makusudio, watukufu wa Islamu, kulingamana na hotuba iliyosomwa hapa na mazungumzo aliyowasema shekhe, kwamba umekuja mwezi sasa ule ambao mtu ile mizigo yake yote itafutwa kama atajipinda kisawasawa. Ataondoka, mwezi utaondoka hali ya kuwa na yeye kama amezaliwa tumboni kwa mamake leo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika mimbari ngazi ya kwanza akaitikia ami, ngazi ya pili akaitikia ami, na ngazi ya tatu akaitikia ami. Masahaba wakamuuliza, tumeshangazwa leo jambo la ajabu. Ngazi ya kwanza ami, ya pili ami, anayesema dua haonekani. Anasema alinijia Jibril sasa hivi, akawa anasema ole wake imekuja Ramadhani alafu asiupate msamaha. Ole wake. Sehemu ya pili, ole wake mimi nasaliwa alafu yeye mtu wala afanyeje? Wala hashughuliki yani. Sasa watukufu wa Islamu, msomaji wa jua ni nani?
Anayesoma hiyo dua, yani maangamivu yamjie yule ambaye Ramadhani inakuja halafu hakusamehewa, imeondoka kavu kavu. Msomaji wa dua ni Jibril. La yaasuna Allaha ma amarahum, malaika hawana sifa ya kumuasi nani? Na mwitikiaji wa hiyo dua ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar. Sasa sijui dua hii kwa Mungu inaendaje? She bila pazia. Msomaji Jibril, mtikiaji ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ni viumbe ambao ni watukufu kweli kweli. Sasa huu mwezi unakuja, watukufu wa Islamu, si mwezi tu wa uji na futari, la hasha. Hata ukipata tende, we angalia nini kilichokuja. Mshanifahamu vizuri, tende na maji, lakini kesho nafunga. Zile udhuru tena za vidonda vya tumbo, sijui sikio, sijui nini, tuziweke kando watukufu. Huu mwezi si wa kawaida. Moja katika hadithi tumalizie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laiti maiti itafufuliwa kutoka kwenye kaburi lake, alafu ikapewa ofa, ikaambiwa rudi duniani ukachague amali moja tu, amali moja, kama ni kuswali, kama kutoa zaka, kama ni kufunga. Wallahi maiti wataomba wapate japo siku moja tu ya Ramadhani wafunge, alafu warudi tena kaburini. Wataomba waje wafunge siku hii, wallahi alazim. Yani maiti katika kitu wanatamani warudishwe duniani wafunge japo siku moja ya Ramadhani, alafu warudi tena. Mimi na wewe na uhai wetu tuichezea Ramadhani, yani tutaichezea kabisa, wala habari hatuna. Mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema mchana wake mtu anasamehewa madhambi na usiku wake mtu anasamehewa. Yani muda wote ukiomba dua, yani ukiomba msamaha unapokelewa. Ukiomba dua mchana wake inakubalika, usiku wake ukiomba dua inafanyaje? Sasa hivi mpaka uamke usiku, nusu ya usiku ukiomba dua ndo inakubalika. Au baada ya salatu, kabla salatu alfajr, baada rak'ataini ya sunna, kile kipande ukiomba dua inakubalika. Au baina khutubataini, yani khatibu anaposimama pale anawaambieni jamani, ombeni, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, akakaa pale. Kuna watu wengine huwa wanacheza tu, hata habari hawana. Yani kile kipande cha sekunde mbili ukiomba pale dua inakwenda moja kwa moja. Na ndio maana khatibu anakaa ili wewe uombe, na ndio maana ukuta kila mtu anakuwa busy. Khatibu anaposimama tu kila mtu anakuwa, usifikiri kwamba watu wanamungunya mungunya maneno. Omba shehe. Sio kama uko kutatu pale unamungunya mungunya kuona kwamba labda ni hiyo ndo fashion ya hutuba. Kile kipande ukiomba dua inakubalika, usicheze. Wengine wanasinzia tu msikitini kwenye hata hajui shekhe hata alicho kilichomleta. Sawa sawa jamani, tujitahidi watukufu wa Islamu. Ofa hizi tusizichezee. Na sehemu nyingine panapokubalika dua ndio ile saa ngapi? 9 ya usiku huko alfajiri. Wale wazangu na mimi mashallah kujipinda usiku, wakiamka ndo wanakutana nao. Allah, kuna riwaya mbili imekuja. Riwaya ya kwanza inasema Allah hushuka mpaka wingu wa kwanza, alafu kisha akanadi, nani mwenye dhambi ni msamehe, nani mwenye kutaka nimpe, nani mwenye kadha ni Mungu ananadi. Riwaya nyingine inasema la, Allah hashuki mpaka wingu wa kwanza, bali rehema zake zinashuka mpaka wingu wa kwanza, kisha zile rehema zinanadi, jamani, nani mwenye msamaha apewe msamaha, nani mwenye madhambi asamehewe, nani mwenye kutaka apewe. Iwe rehema iwe Allah mwenyewe, kinachokusudiwa hapa ni msamaha, au sivyo jamani? Sasa ule muda watu ukikutana nao, basi na wewe la kwako limefanyeje? Lakini tukija katika mwezi wa Ramadhani, hakuna cha mchana, hakuna cha usiku. Wewe muda wote ukiomba msamaha unakubalika, na ukiomba dua inakubalika. Kwa ajili hiyo watukufu wa Islamu, ofa inakuja hiyo. Kuna dua moja tuiombe aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwafundisha masahaba, Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna fi Ramadan. Tusemeni wote kwa pamoja, Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna fi Ramadan. Turudie tena, Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna fi Ramadan. Turudie tena, Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna fi Ramadan. Tafsiri yake ni nini? Ewe Mwenyezi Mungu, tubariki, tupe baraka katika huu mwezi wa Shaaban, kisha tunakuomba ya Allah utufikishe katika Ramadhani. Sawa sawa. Hii dua mtu taimu yote huu mwezi unapoingia usiiwache, wewe unaomba. Hujui omba kwa Kiswahili, hujui omba kwa lugha yako. Mungu anajua lugha zote. Tena vizuri zaidi omba kwa lugha yako, kwa sababu utakuwa mfasaha zaidi.
Kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa bana? Kwa sababu hizo lugha zenyewe kaziumba mwenyewe. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawajalia makabila tofauti tofauti, lengo mjuane, lugha mbalimbali. Laiti watu wote duniani lugha ingekuwa moja, tusingefahamiana sisi, tusingefahamiana. Lakini ile lugha tofauti tofauti, unajua huyu wa huku, kumbe huyu mkina fulani, kumbe huyu akina fulani. Umeona tunavyofahamiana? Omba kwa lugha yako shehe, na ukiomba dua usiombe huku simu inaita, umekata kwanza kidogo bana, subiri bana, naomba kidogo dua, subiri. Umekata simu unatia mfukoni, Allahumma rabbana atina fid dunya. Shehe, Mungu mjombako? Hii sio kweli shehe. Ndio maana dua zetu hazikubaliki. Dua zetu ndio maana hazifanyaje? Hazikubaliki. Tunafanya istizai mpaka mbele ya Mungu. Leo tu, leo mfano usikie bana, mkuu wa wilaya bana anakuita shehe, ana mwaliko maalumu na wewe. Yaani umekuja tu umepointiwa, anakuita na mazungumzo maalumu, lakini kidogo wewe ndio umependeza, kuna hafla kidogo. Bwana, hata kiatu cha kuazima utaazima shekhe. Utajiweka soft kidogo, au sivyo? Unaenda kukutana naye, si mtu wa kawaida kama wewe, ni mtu mwenye cheo chake na wadhifa wake. Anakutana na viongozi wakubwa. Leo kakutaka wewe mnyonge wa chini, ukale labda futuru au ukanywe chai nyumbani kwake, lazima kidogo utajiweka weka vizuri, au sivyo Waislamu? Sasa ikiwa mkuu wa wilaya kakuita wajiweka vizuri kwa adabu na heshima, iwaje unakwenda kuomba dua kwa Malikul Muluki, unakwenda tu rafurafu au unaomba tu rafurafu tu? Malikul Muluki khalaqa as-samawati wal ard thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharati bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jua, nyota, vyote vinakwenda kwa amri yake. Kaumba mbingu saba, hakuhitaji hata nguzo. Ardhi kaiweka, akaiwekea vigingi, haitikisiki, imetulia. Analitoa jua mashariki, analipeleka magharibi, anaufanya usiku, anaufanya mchana. Ukubwa huu aliokuwa nao Allah wa kuumba hii midude yote, wewe tu unaomba kiwepesi wepesi tu, kirahisi rahisi tu. Sio kweli bwana, sio kweli. Hiyo istighfari yenyewe tukiomba, mtu ana tasbihi yake mfukoni anafanya hivi. Ngoja niwatolee mfano. Hizo istighfari zetu tunazoomba sisi tunafanya hivi, saf saf saf, yuko anakwenda hata kinachokisema akieleweki, yuko hapa tu saf saf, anaangalia mara imeanguka chini, anaangalia wapi pamezidi, hai, anakuja anashikilia hapa, amemaliza, kamaliza 100, au sivyo? Mwingine zile adhkari za swala, baada ya swala zile, kuna zile adhkari Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuzisoma mara 33 subhanallah, akasema alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, watamma almia, akakamilisha kwa kusema 100 ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufira dhunubahu walau kana mithlu dhabadul bahr. Yani anasamehewa madhambi yake madogo madogo yote hata kama likiwa povu la bahari. Sasa kwa kufanya hivi, kwa kumtamka Mungu hivi kweli ndio utasamehewa ndugu yangu? Tuachilie mbali, wewe unaitwa Muhammad au unaitwa Juma, sio? Au unaitwa Rashidi. Mtu katoka huko kaja kukukopa she, kukukopa. Alafu unaitwa Musa, yeye akafanya we saa nikope basi. Yaani akachukua ile neno la mwisho tu nikope. Au akachukua mu nikope. Wewe unaitwa Musa, yeye akaita tu mu nikope bana, na shida ya shilingi 2000. Hivyo unaweza kumkopesha mtu huyu? Tuambizane kweli watukufu wa Islamu, unaweza kumkopesha? Kwa nini umkopeshe? Kakosa adabu, hata kukuita jina kalikosea, au sivyo? Mimi naitwa Muhammad, wewe unakuja mtu mzima unaniita mu, alafu unataka mu, yaani hata ile adabu ya jina langu umelikosea, alafu unataka nikukopeshe. Sio kama anaomba mkopo, huwezi kumpa. Sasa je, jamani, jina la Allah subhana jalla jalalu ametakasika, unalihitaje? Su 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 su. Sema shekhe subhanallah. Unakimbilia wapi? Bora usome subhanallah 5 tu zitoshe, lakini uzitamke kwa ukamilifu wake. Ndio pale mtu anakuambia shehe, mimi nafanya sana istighfari, namswalia sana mtume, lakini majambo bado. Wewe unafanya istidhai. Kwa ajili hiyo, watukufu wa Islam, mwezi unakuja, tujisogezeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa rehema zake. Na katika huu mwezi wa Shaabani tuliopo nao, ikifika Shaabani 15, Mwenyezi Mungu anakaa anawaangalia viumbe vyake vyote duniani, wa mbinguni na ardhini, anawatazama wote kwa wakati mmoja. Kisha Allah anasema nimewasamehe wote makosa yenu. Sasa wewe mwenzangu na mimi bado tupo na maji tushe, au sivyo? Ya moto weka baridi, au vipi? Swala yenyewe pancha pancha ya kudandia kama gari vile unalitafuta unarukia Juma mpaka Juma. Sasa huu msamaha kweli unakutana nao kweli wewe? Ikifika Shaabani 15 Allah huwaangalia waja wake wote, alafu anasema waja wangu nimewasamehe kwa rehema yangu. Umsamaha usikukose shekhe, ukukute japo unasoma Qur'ani, ukukute japo unamsabihi Allah, ukukute japo uko msikitini, ukukute japo unafanya istighfari, ukukute japo unatoa sadaka, ukutane na huu msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallama hutuba kama ilivyosema, akikithirisha sana huu mwezi kufunga mpaka tulikopo tunadhania kwamba hatofuturu, yani hatokula. Baadaye akakata akawa hafungi, tukasema huyu tena anakula kiasi ambacho tukasema huyu hatofunga. Ina maana huu mwezi ulikuwepo, alipoulizwa akasema kwamba mwezi huu watu wengi wanaghafilika nao, wanamuasi sana Mwenyezi Mungu kutegemea kuja kufutiwa madhambi mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, wanasema ubora wa maneno yawe machache lakini watu wayafanyie kazi.